Siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2023 ni siku ambayo Watanzania pengine hawatakaa waisahau kutokana na hali ya sintofahamu ambayo wameweza kugubikwa nayo na taarifa zilizojaa simanzi kubwa. Ni taarifa juu ya kifo cha aliyekuwa director wa videos hapa nchini Tanzania, si mwingine ni mtu mzima Nick Dave, wengi tukimfahamu kama kwa jina ambalo alikuwa anatafutia ugali kama Nisher. Nisher wengi tumemfahamu kupitia videos ambazo alikuwa akizidirect most especially miaka 2012 mpaka 14, ikiwemo video ya Kijukuu ya Young Dee, ikiwemo video ya I Give You My Man ya Ngwea pamoja na mtu mzima Jordan na Mila, lakini pia kuna ngoma kadhaa ambazo alizidirect mtu mzima Nisher ambazo ziliweza kumweka kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava, ikiwemo ngoma ya Nje ya Box ya mtu mzima ya watu wazima weusi. Sasa siku ya jana ni siku ambayo iliweza kurasmisha rasmi kwamba mtu mzima Nisher ameweza kuagana na maisha ya kidunia this time around, na alipatwa na umauti mnamo saa 8 za usiku na dakika 9 akiwa Arusha. Sasa taarifa hiyo imeweza kuthibitishwa na baba yake mzazi ambaye tunamfahamu kama Nabii Jodev kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, lakini pia tunafahamu na kanisa pia la Jodev limeweza kuthibitisha kifo cha mtoto wao mpendwa wao Nick Dave, wengi tukimfahamu kama Nisher, ambaye alikuwa amejaliwa kupata watoto wawili. Moja kati ya chanzo ambacho sio rasmi kinadai kwamba Nisher ni moja kati ya watu ambao alikuwa anapitia wakati mgumu sana, most especially kwenye upande wa kuwa na stress, na alikuwa na depression, na mpaka ikaweza kumpelekea Nisher kuweza kujipokonya uhai. Taarifa bado hazijawa rasmi sana. Moja kati ya chanzo ambacho sio rasmi pia kimedai kwamba Nisher ni mmoja kati ya watu ambao amejipokonya uhai mwenyewe kwa kuweza kutumia kitu ambacho kinaweza kikamsababishia kuweza kukatisha uhai, wengi tukikiita kama sumu, lakini taarifa ambayo haijathibitisha. Let us wait and see, lakini kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunatoa pole kwa familia nzima ya Nisher. Nisher, tuna RIP Nisher.